Kamilika, malengo ni kuhakikisha watoto wa vitongoji hivi viwili wanarudi kuhamia katika shule yao mpaka lile darasa la sita. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe sasa, baada ya ukaguzi ambao umefanya, ili uweze kusema, kusalimia na kuongea chochote. Karibu sana.
Simanjiro Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Mheshimiwa mbunge safi! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, watumishi wa umma, wananchi wapendwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa shule mpya. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, umetembelea, umekagua kwa hakiki juu ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ninayo heshima kubwa kuendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Naomba makofi mengi sana kwako. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bado ukaguzi wa kina ambao tumefanya, kwanza niseme kwa upande wa nyaraka, zipo baadhi ya nyaraka ambazo tumezikagua na kuzipitia, tumejiridhisha, lakini zipo nyaraka zinazohusiana na malipo nyingine Mwenge wa Uhuru bado hatukuzikuta katika eneo la tukio. Hivyo zipo nyaraka ambazo ni payment voucher ambazo kwa kiasi kikubwa tumeulizia hazikupatikana, hivyo hazikufanyiwa ukaguzi. Hivyo kwa upande wa matumizi ya fedha kwa ujumla, ipo sehemu ambayo tumejiridhisha, sehemu nyingine bado hatujajiridhisha kuhusiana na matumizi. Lakini kwa namna pekee kwa upande wa mradi wenyewe, tunatambua Mheshimiwa Rais dhamira yake ni dhati. Tunatambua vijana wetu wanategemea mradi huu kwa ajili ya kupata elimu ambayo kimsingi itaenda kuwasaidia tukizingatia masafa ya shule nyingine iliyopo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa mnasaba huo, Mwenge wa Uhuru unaagiza kwa upande wa ukaguzi wa mradi kiujumla, mradi haujakamilika kufikia hatua ya ufunguzi. Kimsingi ipo hivyo, bado mradi unaendelea na ujenzi, hali ambayo kimsingi jiwe la msingi tayari umewekewa, lakini pia kwa hatua ya ufunguzi bado mradi haujakamilika. Zipo dosari nyingi ambazo kimsingi unatakiwa ujenzi uendelee. Pamoja na dhamira dhati tulionayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba kama kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru nitoe maelekezo, mradi huu tuendelee na ujenzi mpaka tutakapokamilisha ujenzi. Kwa namna ambavyo mtajitahidi, basi mamlaka nyingine zitakuja kufanya ufunguzi ili vijana wetu waendelee kupata elimu. Lakini kwa upande nyingine, kwa zile nyaraka ambazo hatujajiridhisha, nimwombe afisa TAKUKURU asogee aje atusaidie kazi. Afisa TAKUKURU wilaya, document naomba zisogezwe karibu. Afisa TAKUKURU pita huko. Chief, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Zipo baadhi ya nyaraka tumekagua, zipo baadhi ya nyaraka nyingine hatujakagua na nyingine hatujajiridhisha kuhusiana na matumizi ya fedha. Kwa mfano, zipo payment vouchers nyingi ambazo kimsingi hatujaziona. Hivyo Mwenge wa Uhuru kwa mamlaka kama itifaki ya Mheshimiwa Rais kuangalia matumizi sahihi ya fedha, thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaendana na uhalisia wa mradi. Mwenge wa Uhuru unaagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuchukua nyaraka hizi kwenda kupitia, ufanye uchunguzi wa awali na uchunguzi wa kina. Wakati tutakapokamilisha, tunawapa siku 4 taarifa ya awali muweze kutufikishia wakati mnaendelea na uchunguzi wa kina, na mtakapobaini, mkijiridhisha hakuna dosari sawa. Mtakapobaini kuna ubadhilifu wa matumizi mabaya ya fedha, msisite, hatua za kisheria na kinidhamu zichukuliwe kwa mtumishi yeyote ambaye amehusika. Hilo mimi na wewe tumemaliziana. Naomba utumie afisa ambaye ana utaalamu kwenye maeneo ya nyaraka ili aende kufanya kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Baada ya kusema hayo, kwa dhati kabisa, wanafunzi wetu tunapenda, vijana wetu tunapenda, kazi tumeiona, lakini kwa sababu mradi haujakamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatuwezi kuruhusu ufunguzi. Badala yake mkikamilisha, tutaialika mamlaka nyingine iweze kuendelea na ufunguzi wa mradi. Asanteni sana na washukuru sana.